Aliyewahi kuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa Bernard Camillus Membe amefariki dunia leo asubuhi katika hospitali ya Kairuki Mikocheni, Dar es Salaam. Aliyekuwa msaidizi wa Membe Alan Kiluvya amethibitisha kuhusu kifo cha Membe, ambapo amesema taarifa za awali zinaeleza kuwa alipata changamoto ya kifua na kupelekwa hospitali asubuhi ya leo na baadaye akafariki. Membe alizaliwa Novemba 9 mwaka 1953 na amefariki leo Mei 12 akiwa na umri wa miaka 70. Baada ya kifo hicho, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Samia Suluhu Hassan amepokea kwa masikitiko taarifa ya kifo cha aliyewahi kuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa Bernard Membe, na kusema kwa zaidi ya miaka 40 Membe alikuwa mtumishi mahiri wa umma, mwanadiplomasia, mbunge na waziri aliyeitumikia nchi ya Tanzania kwa weledi. Rais Samia amesema, natoa pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki. Mungu amweke mahala pema, amina. Hii ni Toka Zamani TV News Up to Date. Mimi ni Shehani Mzaina.